Hi everyone. I hope wale wameenda kanisa leo mumeombea Dangulo. Mimi pia nimeombea Dangulo. Tena Dangulo ndio nimeanza na jina lake. Na nimeomba sana Mama Malindi akufe. Nimeomba sana Chief akufe. Nimeomba sana Mama Sifuna aende. Those are my prayers. Mungu azidi kulinda Dangulo. So hapa nataka kufanya analysis. I want to do analysis here, but if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe this YouTube channel ili hiyo ujumbe nasema hapa ifikie watu wengi. Okay. Oh, mimi naangalia the movement of this red man. It's a very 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 big mistake. Hata kama tunasemanga there's no need of blaming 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 that kwa nini Dangulo alimwacha huyu jamaa katoka, sijui bwana wako muua. I don't want blame. I don't want those such kind of blame games. Hapa tunasaidiana kimawazo, tunaungana, tunashare akili yetu through comments, tunashare akili yetu. Mimi ile vita imenishinda, nimesurrender, imenishinda, sikudanganyi. Riaga all the way can do it. Chisaka can do it. Ibra can do it. Raf can do it. Wakina Brian can do this job. Becca can do it. Lakini mimi, my friend, mimi ni kama wewe na watch tu, imenishinda kulingana na zile vitu nilikuwa nafikiria yote, lakini najua bado nafanya uchunguzi, tunafuta njia, hata kama tutatumia njia gani, lazima huyu mama utasikia one day one time amekufa, lazima atakufa na atakufa awache Dangulo, lazima you lazima. Okay, so hapa Redman is the big problem tena hapa. Now I want to analyze, I want to prove you, I want to say, I want to quote, and I want to provide points. The reason why huyu mama anasumbua Dangulo. I want to tell you the reason anasumbua Dangulo and the reason why aliturn Redman mwenda aliturn Redman nini shetani, ameturn Redman jini. Now point to note, take this point. Kama nitasema vibaya utaniambia simu unapo umedanganya. Kama nitasema vizuri utaniambia hapo umesema vizuri, so the way forward ni hii. Nataka mniambie. First, huyu Redman huyu wakati aliwachwa na Mama Lindi kule, I don't know how these people came to an agreement. Alikuwa analala wapi wakati aliachwa hapo na Mama Malindi? Na aliwachwa for siku ngapi? Aliwacha for hours ama aliwacha for siku mbili ama aliwacha for one week na Mama Malindi? Na all this duration, all this duration, all this duration wakati aliwachwa na Mama Malindi, business gani, kazi gani ambayo wakina Steve na Dangulo walikuwa wanafanya? Walikuwa wanafanya kazi gani wakati aliwacha huyu Redman na Mama Malindi? Nimesema I don't want blaming game now. We need to speak points. Okay. Sasa huyu mama alikuwa na lengo na huyu Redman. Yeye mwenyewe aliona hana nguvu, ndio akabadilisha huyu Redman kuwe jini ya kusumbua Dangulo. Nataka mnisikie kwa makini, usikuje kusema wewe umejua hiyo aje, wewe unafanya kazi na Mama Malindi. I'm not here to answer stories za jaba. I will not answer stories za jaba. Hapa naongea mind yangu na points zangu na venye nafikiria na tufanya maelezo zaidi. So aliona yeye haezi hii kazi, ili ya kutafuta watoto wake apate, Atumie Redman. Atumie Redman. Namba ya pili, I know I want to tell you the reason why, according to my thinking capacity, according to my analysis, according to venye na watch hizi vitu zinaendelea kwa ground. Kwanza, let's pray for Dangulo so hard, please. So the reason why huyu mama anasumbua Dangulo, amejua Dangulo ndiye ako na watoto na amejua Dangulo ndiye amejua watoto wa Dangulo, amejua Dangulo, amejua watoto wako wapi. Ndio maana anaweka Dangulo mwende wazimu ili afanye kazi pamoja na Redman. Anaweka Dangulo mwende wazimu ili Dangulo afanye kazi na Redman, ama Dangulo akue kwa kikundi yao. Hii vita ni vita, sio vita ya Mama Malindi peke yake. Hawa wameungana, hata Mama Sifuna amejua hii jambo ambayo inaendelea. Huyu chief amejua hii mambo yanaendelea kama ambayo inaendelea. They know everything here. That's why I'm saying these people must die one by one. So wanataka Dangulo aungane na hao ili apate njia rahisi ya kupata watoto wake. Manake the moment anaroga Dangulo na Dangulo anashikana na Redman, hata naona wanashikana kwa baharini hapo, wanaenda wanashikana hivi, wanashikana hivi. Anataka Dangulo afanye kazi na Redman ili yeye na Redman waende walete watoto, waende walete watoto wake. Manake anaona bila Dangulo, huyu Dangulo nisipomgeuka kwa hivi sitapata watoto wangu. Huyu mama ni mchawi. Huyu mama ni mchawi. Huyu mama ambaye anafanya tu hivi, Steve anaanza kukuabubu. Hapana. Hapana, mimi hiyo imenishinda bwana. Hapana. Hapana. So those are the tactics of this woman. Anataka Dangulo aungane na yeye afanye kazi pamoja. Ama anataka Dangulo atumie Dangulo afanye kazi na Redman ili apate watoto wake. According to my thinking capacity, that's what I think. We pia venye unafikiria utaniambia, alafu tuungane paro pamoja, tuungane akili yetu pamoja, tuangalie venye tunaweza saidia na Dangulo haraka. Before that, how can we help Dangulo from this situation? Pastor must be there. Tembeeni na pastor. Steve, tafuta pastor ambaye kuna nguvu. Kuna ile venye Pastor Ken aling'ang'ana na Mkwini wa Murang'a. Tafuteni pastor. Tafuteni pastor, hata kama pastor atachukua siku 3, siku 4 kuangamiza huyu mama Malindi, tafuteni pastor. Manake kumaliza Mama Sifuna, manake nataka ule Riaga ndiye akuja ulize amalize huyu mama Malindi pia. Riaga ameanza na mama Sifuna, which I know mission yake itakuwa sawa. That's what I know. So kitu tufanye hapa sisi, tufanye tu maombi, tuombe Dangulo, tuombe na Steve. Steve amepitia. Steve anapitia kusema kweli. Anapitia magumu. Tuwekeni tu maombi. Najua maombi ya fans haiendangi bure, haizienda bure, hazitaenda bure. Let's pray for Steve and Dangulo. Dangulo atakuwa sawa, me I know atakuwa sawa. Believe God, I know atakuwa sawa. Na najua Mama Malindi must die. Mama Malindi must die. Kuende tu pole pole, atakufa. Atakufa. Atakufa na kisu, kisu. Kisu, my friend, kisu. Otherwise, mahali popote wakina mtoto wa mama Emma yuko, peni Emma good security.
Au watoto mumesaidia, hakikisheni watoto wako na usalama ya kutosha na Mungu azidi kulinda nyinyi na hao watoto wote. Na hakikisheni pia watoto kama wengine wanaweza kuwa wamejua kwa wazazi wao, wamejua wazazi wao, na don't give out the child for someone who just coming there anasema au anadai ni huyu mtoto wangu. Don't do such kind of thing. So mimi sina mengi la kusema. Sina mengi la kusema. Let's just continue praying for Dangulo and continue subscribing this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Subscribe to Mr. Simeon Official and also to Simeon FBI TV. Bye bye.